Na milioni 140 Januari hii kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 207 ya shule za sekondari za serikali. Lakini ni ukweli usiofichika kwamba sekta ya elimu ni sekta pana ambayo kwa serikali peke yake haiwezi kumaliza changamoto zote zilizomo kwenye elimu, lakini pia haiwezi kubeba jukumu la kulielimisha taifa peke yake. Sasa inapotokea watu binafsi, taasisi za kidini zikibeba jukumu hili, maana yake linabeba dhima nzito ama inaisaidia jukumu kubwa serikali yetu. Na kwa sababu hii basi nichukue fursa pekee kumshukuru Shekhe kwanza kwa ajili ya uwekezaji mkubwa ambao ameufanya. Matokeo tunayofurahia leo hayakuja kwa bahati mbaya, ni uwekezaji wa seriousness kabisa aliyofanya Shekhe na taasisi ya Al-Hikma. Kihakika kwenye hili tumpongeze. Nitoe pongezi pia kwa walimu wenzangu. Haya matokeo yanaonyesha kwamba walifanya ziada walimu. Lakini pili, inaonyesha ni kwa kiasi gani Shekhe pia kawekeza kwa walimu. Shule zetu nyingi za private hasa za Kiislamu hazipati matokeo mazuri kwa sababu hatuwekezi kwa walimu. Ningetamani hawa wanafunzi wote 160 wa Al-Hikma Boys na Al-Hikma Girls, imani yangu mimi watapata nafasi za kwenda kidato cha 5 na 6 cha serikali wote. Na ningependa kuambia wazazi, ni waombe hawa watoto mtuachie waende zao serikalini. Kule sasa hivi tunakumbana na tatizo kubwa la maadili. Hawa wakienda kwenye shule za serikali watapunguza au itakwenda kuwa chachu ya kuwabadilisha wale wanafunzi wetu wanaotoka kwenye shule za kata, kwa sababu wana elimu ya dini hawa. Wazazi wenu wamekusomesheni kwa tabu na dhiki kubwa. Matokeo mlioyapata, itazameni thamani ya wazazi mbele yenu. Hili ndio nasaha yangu kwenu. Elimu haina thamani kama haikuendana na tabia njema. Inatoa taswira ya shule zetu za Kiislamu. Kumbe tukiwekeza na tukifanya jitihada, matokeo yanapatikana.
Walimu na watumishi wote kwa ujumla kwa matokeo haya mazuri. Hakika mmetuheshimisha sana na kuinyanyua jina letu. Tunamwomba Allah awalipe kila la kheri. Niendelee kuambia walimu wangu na watumishi wote wa Al-Hikma Primary, siku zote tunahitaji shule bora yenye nidhamu bora, tabia njema zilizo bora, maadili mema, ufaulu wa kiwango cha juu kabisa, bila ya kufanya ghushi, uongo wala udanganyifu, kwa sababu katika Uislamu ni haramu mtu kufanya janja janja katika mitihani au katika kila jambo. Mwaka huu au tuseme 2020 kuja 2023, ufaulu wa shule zetu za sekondari Tanzania umeongezeka kwa kiwango kikubwa kabisa. Pongezi hizi zimwendee mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ufaulu huu mzuri wa kupanda kwa kiwango cha ufaulu wa shule za sekondari Tanzania. Al-Hikma Foundation siku zote iko pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaiunga mkono serikali na vitengo vyake vyote.
Shule hii ni shule ya wasichana, imeweza kufanya vizuri sana kwa mwaka huu, mwaka jana 2020-22 kwa kupata jumla ya Division 1 26, Division 2 44, Division 3 moja tu, tena ni ya pointi 22.
Katika wanafunzi waliofanya mtihani katika mwaka jana, matokeo yametoka, walikuwa wanafunzi 79. Wanafunzi 61 wamepata first class na wanafunzi 18 wamepata second class, yani division 2.
Hatukujaliwa kupata division 3 wala 4. Mashaallah. Lakini katika wanafunzi hao, wanafunzi watano wamepata division 1 ya 0.7.